Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Susumila, karibu kwenye show mazee. Mungu akujalie sauti, kuchana unachana, kuimba unaimba, chorus una cover, ukibariki ngoma ina hit. Inakuwaje? Karibu sana.
Asante sana, asante.
Mwenyezi Mungu alikupa nini?
Hata sijui yani.
Haujui?
Yani sijui yani alinipatia kitu ambacho hakiwezi elezekana. Tuseme hivyo tu.
Okay, so ni muda mrefu sana tokea uwepo live katika Mambo Mseto.
Yeah.
Na najua kwamba mtu akiwa kimya kwenye mseto haimaanishi kwamba uko kimya kabisa, inamaanisha kwamba kuna vitu ulikuwa unafanya.
Yeah.
Ningependa uweze kusema na huyu shabiki yako ambaye angependa kujua, Susumila alikuwa ana mitikasi hii na hii na hii.
Nimekuwa busy kutoa mangoma tu, ngoma Itambae, Idaya. Sasa hii tumefika Ihale. Yaani nimekuwa tu busy kufanya ngoma, kufanya shows, vitu kama hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Katika umekuwepo katika kwa muda gani sasa hivi kwenye industry? Unafanya muziki muda gani sasa hivi?
Muziki naufanya miaka mingi kwa sababu nilianza kuimba mwaka 2000. Lakini tuseme kuwa miongoni mwa watu wa kutajika nimekuwa from 2007 mpaka sasa hii. Niko katika wale wasanii, ukisema kuna wasanii kutoka sehemu ya kutoka maeneo ya pwani ama Kenya, lazima utaniweka hapo ndani hiyo miaka yote yani. Yeah.
Mabadiliko yanaonekana wazi katika muziki wako, katika maisha yako. Lakini ni vizuri ukiweza kupoint out mabadiliko ambayo umeweza ku experience mwenyewe ambayo yamekuwa na impact katika maisha yako na muziki wako since 2007 to 2015.
Tuseme muziki umenipa ajira hicho kipindi chote, nimefanya mambo mengi, mengine sitasema mengi sana, but kimziki kama vile watu wanavyoona nimekuwa kila time najaribu kujichallenge, nasongeza bar, nasongeza graph yangu at least ipande kila time, kila time. So nashukuru Mungu kwa sababu kila mwaka anakuja tofauti na watu wanakubali. Kila mwaka anakuja tofauti na watu wanakubali.
Okay.
Yeah.
Kila msanii wakati ambapo ana grow, kila mtu katika maisha anapo grow, kuna kitu ambacho huwa una discover kwamba kimekuwa kama weakness, yani kimekuwa kikikuleta chini, lakini una struggle, unahakikisha kwamba una kiimprove. As in, lazima kwa kila mtu kuna vitu fulani ambao unaona, nilikuwa zamani nilikuwa hivi, saizi niko hivi, yani nimeimprove. Kitu gani ambacho wewe unaweza sema kilikuwa weakness yako na sasa hivi you are strong?
Videos.
Aha.
Watu walikuwa wanapenda mziki wangu, but videos nilikuwa sitoi, nikitoa pengine sio quality ya kuchezwa kwa TV, vitu kama hivyo. But sasa hii nashukuru Mungu yani from 2013 mpaka sasa hii nimejaribu kusukuma, nimejaribu kujisukuma zaidi, kuinvest kwa videos zaidi. So mpaka sasa hii naweza sema ni nime improve sana katika hii miaka miwili mitatu kwa upande wa video. Yeah.
Aha. Katika ngoma zako zote ambazo ushai kufanya, gani favorite yako?
Mimi naweza sema zote.
Zote. Katika hizi ambazo umezitoa juzi kati, ondoa Ihale.
Zote yani. Aha.
Katika hizi ambazo umezitoa juzi kati, tukisema kuhusu ngoma Itambae, tukisema kuhusu Hidaya, ni gani ambayo kwako ni favorite?
Aha. Mimi nikiambiwa nichague ngoma Itambae mpaka kwa show yani nakutani huwaga yani hiyo ndo kila yani.
Ngoma Itambae ndio kila.
Yeah.
Yaani ukipiga hiyo ndio umemaliza kazi.
Nikipiga hiyo ndo nimemaliza show yani.
Okay.
Yes, aya.
Yes, anaitwa Susumila, wimbo wapo ngoma Itambae ambao kaufanya na Chikuzee. Unajua Chikuku ndo kama hivyo eh? Moja kati ya ngoma ambayo yani imefanya vizuri sana. Huwa wanasema kwamba Susumila yani ukiingia kwenye ngoma fulani hivi ukiongeza sauti yako ati ngoma ina hit.
Sijui. Wewe ndo huwa wazicheza.
Ngoja.
Wewe ndo huwa wazicheza, so pengine una as in mtazamo wako unaweza kufanya kazi zaidi ama unaweza kuwa mfano hai.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kiukweli tu ni kwamba umefanya kazi nyingi ambazo zimevutia watu wengi sana. Katika ngoma Itambae, kuanzia ngoma Itambae ilipoanza kutoka, nimeona kambo kidogo Susumila umebadilika.
Aha.
Kitu gani kilipelekea wewe ukabadilika? Yani umechukua barabara tofauti katika uimbaji, jinsi unavyo flow, jinsi ambavyo unaimba, yani umechange.
Niliamua tu kwamba mi pia nataka kuwa huko yani, nataka kuwa kule na wenzangu. So ukiangalia mziki sasa umebadilika, umebadilika sana. So nikaona wacha nibadilike na videos. Yani as in tuseme videos zinaleta mabadiliko makubwa sana. Ukifanya videos alafu uzifanyie promo vizuri, zinaleta mabadiliko makubwa sana. Yeah, so tuseme Nimeona huko ndo niongezee nguvu kwa sababu fan base iko, watu wananisikiza, watu wananijua, lakini sasa ni ile kutafuta ile respect na kuongeza mafans zaidi.
Okay. Kitambo ulikuwa unagonga beat, ulikuwa producer pia.
Aha.
Unahusika bado kwenye masuala ya kutengeneza beat za ngoma zako?
Yani ni vizuri sana kama msanii ukiwa unajua at least mawili matatu kuhusu beat, kwa sababu mimi naweza kuwa na idea kwa kichwa na naenda kwa producer naambia nipigie hivi. So akikosea mimi naweza mwambia yaanguka hapa hivi, umeelewa? So inanisaidia sana kwa sababu mimi tayari huwa niko na ile direction ningependa mziki wangu uende, umeelewa? So siendi kwa producer tu nimwambie nipigie tu chochote, tunajaribu ku create music pamoja.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi unafikiri ni trend gani ambayo inakubalika kwa masikio ya wengi na ambao wewe pia unajaribu kuipitia ama ungependa kuipitia
Kwa kupitia
katika muziki?
kwa mziki. Kwa mziki tuseme hapo 2014 mwisho mwisho kuna vile kama Lingala ilikuwa inarudi. Ndio ukaona kina Alikiba wanapiga, ukiangalia kina Pisco wanapiga nani, so tuseme kuna vile Lingala ilifanya kama inarudi.
Ile kuimba kama kibendi bendi fulani.
Ehe, vitu kama hivyo. Hata ukiangalia ya moto pia wanapiga mziki huo. So tuseme kwa sahii mziki kambe umeanguka hapo. So mziki uko kwenye Lingala na Chakacha kimpango. So ukiangalia Chakacha ama wanaita mduara watu wa Zanzibar, kuna vile umefanana na mziki wa Nigeria hizo, as in kuna kufanana fulani.
Na Nigeria.
Umeelewa? So inakuwa ndio trend kwa sababu sasa ukiangalia mziki wa Nigeria unakimbiza sana. So tuseme ni kambe bahati nzuri imeanguka mahali ambapo sisi ni mahali kwetu pia.
Okay. Ukizungumza ukitaja Nigeria ni kwamba Nigeria ni nchi West Africa, sio East Africa.
Yeah. Aha.
Wewe ni East Africa na unatokea pwani.
Aha. Aha.
Una represent vipi tamaduni ya kwako? Unaitangaza vipi tamaduni ya pale unapotoka na pwani kiujumla kupitia mziki ambao unaufanya ili uweze kufanya ukubalike zaidi?
Okay, sana ukiona Kiswahili tukitumia watu sana sana wanatufananisha na Tanzania. So ukiangalia siku hizi kidogo nimejaribu kutafuta titles za kinyumbani, za Kimijikenda, za Kigiriama, za Kichonyi. Kuna track kama mbili tatu nimekuwa na flow pia kihomu nini kujaribu kujitofautisha na wale watu wanasema kwamba wasanii wa Mombasa, as in wanafananisha ama wanachanganya wasanii wa Mombasa na Tanzania. Mtu akisikiza nyimbo nzuri anafikiria imetoka Tanzania, kumbe imetoka Mombasa. Yeah, vitu kama hivyo.
Kwa hivyo ndio maana unajaribu kuleta utofauti.
Yeah.
Susumila anaweza akatajika kama kati ya wasanii ambao wamekuwa wakitengeneza njia, they sets, yani he sets trends, yani anatengeneza njia alafu unakuta kwamba kuna vitu vingi ambavyo watu wengine wanakuja kulearn kutoka kwake. Unajua, mimi najua kwamba katika huu muziki pia kuna kuwaga na changamoto. Unajua, na nikizungumza changamoto, changamoto zinatokana na mafans, zinatokana pia na wasanii binafsi, zinatokana na pia media kiujumla. Je, gani zimemkumba ukaka yetu hapa? Stand by. Ya moto bendi ni bendi ya moto kama mseto ilivyo hot, unajua tena. Round ni ya tatu ya Mambo Mseto Live, tuko na msanii kichwa, msanii ambaye yani ni jina tajika kutoka pwani, msanii ambaye represent Kenya nzima. Katika projects ambazo amekuwa akitoa hivi karibuni, kama utacheki, ni kwamba amejaribu kubadilika Susumila, ni kwamba pia ameongeza mbwembwe za kikwetu kwetu, yani anajaribu kuleta East Africa na Kiumijikenda ndani pale ndani, na ndio maana ngoma kama Kide Kide zinatamba, Chikuzee ambayo ngoma aliyofanya na Chikuzee Hidaya, pamoja na ngoma Itambaa, yani ina ladha fulani hivi ambayo imemfanya Susumila awe tofauti. Mimi bado najiuliza ikifika 2017 Susumila atakuwa anafanya muziki wa aina gani? Amekuwa akibadilika for a very long time and he's always been good. So yuko hapa kwenye Mambo Mseto. Susumila, mimi maswali yangu ni mikuki ya moja kwa moja.
Yeah.
Swali moja ambalo naweza ningependa kuuliza ni kuhusiana na ushindani ambao upo katika industry, na sio ule ushindani mbaya labda kwa upande wa nani zaidi, ila ushindani ambao nimesikia jina lako likitajwa na baadhi ya wasanii hasa kutoka pwani wakisema kwamba kama sijui kwa nini bado, kwa nini wewe mashows mengine, shows nyingi zinakuja labda zinafanywa pale Mombasani,
Aha. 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 Aha.
wanasanii wamekuwa wakilalamika kwamba kwa nini inakuwa wewe ndio unapewa kila kitu.
Sio ati napewa kila kitu kwa bure tu.
Kwanza hizo stories zipo.
Okay, sijui nikwambie nini kwa sababu kila show zikija tunafanya wasanii wengi. Umeelewa? Wengi, hakuna, ni ngumu sana upate show ati ni msanii mmoja. So watu wengi sijui wako na shida gani na mimi, pengine siwezi elewa kufikia sasa hii. But kitu naweza sema ni kwamba kwa sababu niko kila mahali na nimekuwa kila mahali kwa muda mrefu, yani as in toka 2007 mpaka leo mi kila nikitoa poa, kila nikitoa poa, umeelewa? So watu wengi wamekuwa na shida na hiyo.
Wasanii ama watu?
Wasanii.
Wasanii wanahisi kwamba unapendelewa labda na
Yeah. Vitu kama hivyo, wengine wanasema napendelewa, wengine wanasema wengine sitaki wenzangu wa hit, sijui nini, umeelewa? Of which music ni kazi. Sio? Mimi siwezi kukuachia wewe mzazi. Kama wataka njoo nikuonyeshe njia, twende, lakini sio ati paka mimi nikose ndio wewe upate. Uongo, kwa sababu mimi siku ngojea mtu ashuke ndio mimi nipande. Umeelewa? Mimi niliangalia njia iko wapi, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana. Kwa sababu pia mimi kuna time nilikuwa sisikiki. Kuna time pia nilikuwa nikitoa ngoma nikipeleka kwa radio hazichezi, lakini nilikuwa najaribu kuangalia tatizo liko wapi. Kuna time nilikuwa sipati shows, umeelewa? But nilipotoa hits, shows zilinifuata. Umeelewa? Mimi si organize show. Watu wananifuata.
Wanakufuata.
Na wale wananipatia shows muda mwingi sijawa disappoint. That's why watu wanakurecommend. Umeelewa? Kama wewe mzazi, kuna mtu anakuja na show yake pengine, unaambia unataka unafanya show Mombasa, hebu mchukue Susumila. Mwingine hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Uhusiano wetu wa kikazi ni mzuri, ukinipatia kazi naifanya vizuri na bado watu wananipenda, miaka mingi bado niko relevant. Kuna watu wengi sana tulikuwa nao tuseme level moja, lakini sasa hivi wamelemewa. Umeelewa? So tuseme maisha kila mtu niangalie vile atatoka, usiangalie vile mwingine ati kuanguka kwa mwenzako ndio wewe utapata.
Okay, ni wasanii gani ambao wana tatizo na wewe?
Sipendi kutaja majina kwa sababu ninakuja interview yangu hapa.
Unajua ile swali nilikuwa nimekutega, nimekuwekea mtego kama wapanya. Nilikuwa nangoja uingie, lakini naona uko intelligent. Lakini najua wazi kwamba kuna wasanii ambao wamekuwa na tatizo na wewe.
Wengi sana, wengi wanakuja karibu, wanataka kuwa karibu na wewe, mnakuwa karibu, unaonyesha njia, but still wanakuta haiwork.
Okay.
Badala mtu aangalie tatizo liko wapi, anageuka na kuwa enemy, vitu kama hivyo. Umeelewa?
Tatizo ni nini? Kitu gani ambacho kinapelekea wewe utofautiane nao ama kitu kama hicho kitokea?
Kwa sababu mimi nafanya kazi yangu na music. Wajua kuna mtu ameanza kuimba jana, anafikiria anafikiria anaweza kuwa tayari sawa sawa na wewe. Mimi niko na fan base. Umeelewa? Niko na fan base tofauti na wewe ambaye waanza leo bado unatafuta fans. Mimi niko na fans na wafanya kuongeza. Umeelewa? Niko na links, niko na connections, niko na watu ambao nikitoa nyimbo leo nikimpatia anacheza. Umeelewa? Niko na nyimbo, niko na watu ambao ma DJ wanakupigia simu, vipi ushatoa mpya nini? Umeelewa? So wewe ukitoa kwanza mpaka uanze kutafuta.
Okay.
Umeelewa? Mimi watu wanani, vipi Susumila, hiyo mpya vipi nini? So inakuwa kuna urahisi watu kunipata, ambao hiyo imekuja kwa sababu ya kufanya kazi hiyo miaka yote na kurelate na watu vizuri. Mziki sio kujua kuimba peke yake. Mziki ni biashara na biashara ina kanuni zake.
Okay.
Yeah.
Je, wewe binafsi una tatizo na msanii yoyote?
Sina tatizo na mtu yote kwa sababu mimi nang'ang'ana na napata kile changu. Hiyo ni sina tatizo na mtu yote.
Kwa hivyo hauna tatizo na mtu. Sasa kwa yule ambaye ana tatizo na wewe na anakusikia, sema naye.
Mimi nitamwambia endelee kuwa na tatizo tu. Mimi nafanya mambo yangu. Au sio? Kwa sababu watu wanapiga kelele, lakini at the end of the day nimetoa video nzuri, inachezwa, watu wanapenda, show bado zinakuja. Wewe yako anakuharibikia kwa sababu unaniangalia, mimi sikuangalii. Unanielewa? Mimi najiangalia mimi huwa najichallenge mwenyewe. Mwaka huu nimefanya video nimetumia 150,000, nitafanya bidii mwaka ujao nifanye video kama 200,000 hivi.
Aha.
Umeelewa?
Aha.
Nataka ni kila time nijichallenge mwenyewe, yani nijisogeze. Sasa wewe ukiwa unaniangalia mimi unapoteza time yako kwa sababu mimi sikuangalii, kwa sababu wewe sio competition yangu. Mimi ni competition ya mimi mwenyewe. Niwe bora zaidi ya mwaka jana.
Habari ndio hiyo. Susumila live katika Mambo Mseto standby. Ana dude fulani jipya amazing standby. Tutakwenda kuja na hilo na mambo mengine kibao, usiondoke. Mambo Mseto Radio Citizen mzazi pamoja na Susumila. Yes. Irene Ntale kutoka nchini Uganda, Olindaba, Mambo Mseto raundi ya tatu, mzazi William Tuva pamoja na Susumila live kwenye show. Unajua hapo unapata burudani. Ingia kwenye msetoea.com, pata habari za uhakika. Subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Mseto East Africa, utapata mahojiano ya wasanii ambao yamekuwepo hapa. Vile vile utapata kujua ni kitu gani ambacho kinafanyika, utapata vitu ambavyo ni exclusive sana. Okay? Hapa tunakupatia mambo mengi sana ambayo ni tofauti. Kwa hivyo naomba sikio lako kwa sasa hivi tukiwa na Susumila. Acha nicheki feedback ya mafans hapa kwenye mtandao. Nimeuliza vitu kadhaa kwenye Facebook. Nilikuwa nimeuliza vitu kadhaa kadha, kama kwa mfano ngoma gani ambao watu wanapenda sana ya Susumila. Katika zile ambazo zilifika za haraka, kuna jamaa anasema bwana siasa duni ili ni bamba. Kuna mwingine hapa anasema ile ngoma yake latest. Ni ngoma gani? Ngoma yake latest. Ngangari kinoma iliyogusa watu wengi sana kama kina Manase Barasa.
Tukija kwa wengine hapa, kuna jamaa fulani hapa ambaye alikuwa amesema lazima niseme na ni connect naye, anaitwa Shadida msanii. Anasema mzazi, naomba uni connect na Susumila wa collab. Naomba tafadhali mzazi, I love him. Hebu ongea na Shadida. Anakusikia.
Yeye ni anitafute tu Facebook, fan page yangu naitwa Susumila.
Unajitaja?
Alafu hapo tutaongea zaidi nafikiria.
Okay, kuna Najma Mgenge Junior anasema je, unapanga kushirikiana na msanii yote Tanzania kimuziki?
Okay, sijui unajua, wacha nikwambie kitu kimoja. Kila mtu wanasema mbona ufanye ngoma na wasanii wa Tanzania nini na nini, but mi sana sana huwa naangalia kitu ambacho pia mimi kitanisukuma mahali. Sio ati wale hawezi nisukuma mahali, but kwa sasa nafikiria nafaa kujenga ni fan base yangu vizuri so that nikienda kule inakuwa rahisi. Maana unajua usiende mahali kambe sasa hapo ndo unaanza kuintroducewa. Wacha mziki wako ufike, wacha wewe mwenyewe ufike so that hata ukienda kule watu wanakujua. Hiyo ndo kitu mimi nimekuwa nikipigania.
Okay. Alright.
So mipango iko, lakini nafikiria kwa sasa bado kidogo.
Morientes Sirmados kutoka Meru anauliza kama kweli Chirigongo ni wimbo wa huzuni.
Chiringongo ni nyimbo za ya Kimijikenda. Ni nyimbo tu zile watu hucheza kama wana, ni tuseme ni kama kule kwetu watu tunaita chama. Nyimbo za ni kama band za kuimba nyimbo za kitamaduni. So sio nyimbo za huzuni, ni nyimbo tu za watu kufurahia na vitu kama hivyo.
Okay.
But ni dancing style Chiringongo.
Alafu kuna jamaa anaitwa jamaa Mapanuzi sijui. Anasema wimbo wako wa Ihale ndio wimbo ambao yani unamkonga sana. Okay, unaweza ukabonga na Susumila na kupatia nafasi ya kipekee ya kuweza kuinteract na Susumila, ambapo unampigia simu kwa 0722 200 730, ama ukipenda unaweza kutumia 0733 33 0015. Kitu gani ambacho ungependa kumwambia Susumila? Piga simu.
Tola nyama biro haja yenu hiyo.
Haya basi, kile kile ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi, yani kutoka kwa Dazlah pamoja na Susumila. Hebu kwa ufupi tu niambie kuhusiana na hii collab. Hii ngoma Dazlah, yani ilikuwaje idea ya kuja kuiachia hii kazi?
Okay, T ambaye ni producer Dazlah amekuwa akinitumia beats. Anataka nifanye ngoma na kijana wake. But kitu kimoja mimi yani niliwapendea ni wavumilivu, kwa sababu wameshanitumia over like for the last 2 years wamekuwa wakinitumia beats tu. But mimi naambia hiyo bado, hiyo bado, hiyo bado. So hiyo walivyonitumia tu hii beat yani, nikamwambia hebu nitumie na ile idea ambayo ameweka kama chorus kama nini. Nikamwambia mimi naja studio.
Aha.
Yeah, so yani kuvumilia ni muhimu, kwa sababu pengine kama angekuwa alikasirika hiyo time tungefanya kitu kizuri kama hichi.
Na kweli kimeweza nyote kimewaweka mahali ambayo inapendeza.
Yeah.
Susumila bana, swala la mapenzi wewe hujahusika sana kwenye kuiweka wazi. Ila naomba nikuulize hili swali kwa sababu ni swali ambalo wengi wanajiuliza, wengi wa mafans wako wanajiuliza. Naona una pete vidole vyote, mikono yote, vidole vyote mpaka vya mguu nadhani. Umejaza mapete. Mapete ya nini? Ndoa au hebu tueleze kuhusiana na mapenzi, uhusiano wako.
Mimi sasa naweza kuambia niko single. Tuseme sio single. Divorced. Divorced.
Umeachwa.
Nimeachana.
Unajua ukisema divorce ili
Sio ukisema divorce yani maanisha ulioa ukaachana, ukaacha, ukaachwa, hiyo yote imechanganywa mahali pamoja hapo. Kwa sababu kuwa mke wa msanii pia nao ni kibarua pia. Kueleweka yani unajua? Msanii tayari huwa tayari hiyo tayari ni sifa mbaya tayari kwanza kabla ya mambo mengine. So kwa sasa mimi niko married na kazi yangu tuseme.
Ukisema kwamba ndoa yako ilivunjika, sababu kubwa ni nini? Muziki ama ni changamoto za muziki, labda mashabiki wa kike na muda wako kutokuwepo kwa familia?
Okay, mambo mengi kwa sababu mziki unakuwa unachukua time yangu nyingi sana. Kimimi mimi nimeweka kazi yangu mbele ya kila kitu tuseme. So mtu kama anakuwa na kikwazo na kazi yangu ama nini vitu kama hivyo inakuwa ngumu kuelewana.
Okay, je, ni sawa kusema kwamba ulishindwa na majukumu ya kifamilia labda?
Majukumu gani? Majukumu ni tofauti tofauti. Niko na watoto wawili na nawaangalia vizuri. Yeah, so sijashindwa na majukumu yote. But mimi naona kazi yani, okay, tuseme niliweka kazi zaidi ya kila kitu tuseme.
Sasa hapo hauoni kwamba kuna dosari kwamba unafaa urudi nyuma?
Dosari lipo eh? But unajua mimi ni mtafutaji na sikuzaliwa ati mahali kuna pesa ama nini. So lazima nitafute. So ukipata mtu ambaye kidogo anakuwa anakukwaza katika utafutaji wako, fadhali tuwe mbalimbali, niangalie watoto vizuri nini na nini, lakini kazi yangu iende, kwa sababu bila hii kazi nao pia kutakuwa na matatizo mengine.
Kuna uwezekano muhusika ukamrudia?
Uwezekano huko, uwezi, wazungu wanasema never say never.
Oh, kwa hivyo labda ni sawa kusema kwamba mko separated but uwezekano wa kurudiana upo.
Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa hivyo hakuna ati kwamba ati kuna muhusika mwingine ambaye labda alikuwa amekutatiza ndio maana ukasita sita ukayumba yumba.
Hata.
Hahusiki kiumbe kingine.
Hakuna mtu. Labda mziki peke yake.
Alright. So tukitoka hapo hivyo, acha tupatie mafans nafasi ya kuweza kuongea naye. Nafikiri mmemsikia Yusuf Kombo Susumila akiongea kuhusiana na kile ambacho anachokuambia. Kabla hajatambulisha ama hajaizungumzia project yake mpya, sema naye. Mambo vipi?
Mambo leo mtoto Tuva na Susumila.
Sema boss, vipi?
Mimi Pato niko Meru, napongeza Susumila pia wewe kwa kipindi chako moto Kenya nzima.
Asante sana.
Mimi ndio nabambika tu kwa gari, bado nangojea abiria.
Ah, uko route gani?
Niko ndani ya gari, hata nimeshuka kidogo.
Okay, uko route gani sasa hivi? Unapiga route ya wapi?
Sasa hivi napiga Maua Kiutene. KBS 107V.
Asante sana brother kwa kusikiliza Mambo Mseto.
Haya.
Alright, hello, mambo vipi? Okay, huyo hapo kama kasepa hivi. Kumbuka unaweza kumpigia Susumila simu kaongea naye. Mambo vipi?
Hello, hello, mambo vipi?
Ya. Tafadhali wekeni airtime ndio upige. Mambo vipi?
Kwa mzazi, mambo vipi?
Mungu anasaidia, inakuwaje?
Safi sana. Mimi nataka kumwambia sio Susu.
Niambie bwana.
Yaani yupo juu sana katika chati ya kimuziki hapa Kenya, ndio namba ni legend kabisa yani.
Unamkubali?
Tena sana, tena sana, tena sana, ni legend wa muziki yani wa Kenya na Afrika.
Okay. Jina lako umesema unaitwa nani?
Mimi ni Baba Sai, napiga kutoka Mkao Moto Malindi.
Asante sana ndugu yangu.
Pamoja sana, pamoja.
Shukran, shukran.
Pongezi mzazi, pongezi mzazi.
Asante. Halo, mambo vipi?
Halo.
Inakuwaje?
Mambo poa mtu wangu.
Naongea nani bro?
Unaongea na Kevo hapa hivi jirani.
Aha.
Naitwa jirani the son of Genge hapo hivyo. Mwambie Susumila big up tu sana yani.
Pamoja sana bro, pamoja pamoja.
Mwambie tunamkubali mtu wangu.
Shukran sana, shukran.
Shukran, shukran mazee. One love kwa watu wetu wale ambao wanafuatilia Mambo Mseto, wale ambao wanamfuatilia Susumila. Tutakaporudi atakuwa anaizungumzia kazi yake mpya na kuambia lake ambalo analo kwa leo, ambao ni collabs ambazo zitakuwa zinatikisa. Jana usiku amenipigia Matonya ananiambia mzazi, yani kinadondoka kitu saa 9 tunaachia kitu saa 9 hivi yani, na ningependa uwe wa kwanza kukiachia. Unajua tena ndio hivi hapa muda unasogea, kwa hivyo kesho ndio nitakuwa nakupatia hii ngoma mpya ambayo amefanya Matonya akiwa amemshirikisha huyu msanii Rich Mavoko. Mambo Mseto, Radio Citizen, mzazi William Tuva, pamoja na wewe ambao unanisikiliza, asante sana kwa muda ambao umeweza kutusikiliza. Susumila yuko hapa na kazi yake mbichi. Ningependa uizungumzie kazi yako kabla hujasema kauli yako ya kumalizia na kufunga hii kazi. Unawaambiaje?
Okay, kazi yenyewe inaitwa Ihale, ambayo ni neno la Kigiriama tuseme. Ihale ni ichukue. Na video yake ndo yani imetoka. So anytime watu wategetegea hapo Mseto East Africa wataiona. Kitu mimi naweza sema tu shukran kwa kila mtu, alafu shukran sana kuna jamaa anaitwa Rihaha ambaye tuseme amenisaidia sana katika hii project, kwanza project ya Idaa na hii ya Ihale. Yani sijui niseme nini, yani Mungu tu ambariki, na shukran kwako mzazi kwa sababu tumekuwa nawe miaka mingi sana. Shukran kwa kila mtu ambaye amekuwa akinisupport miaka hiyo yote. Mimi yani sina zaidi ya kuwapatia zaidi ya muziki yani. So shukran na muendelee kunisupport tu yani. Sina zaidi. Alafu leo usiku pia tuko hapo Kiwani, au sio mzazi? Hapo utakuwa kama uko Nairobi unaweza tokelezea tuone video yangu kwa mara ya kwanza. Na Mungu aendelee kutubariki, ndio maana yake.
Alright. Kutoka kwangu nasema asante kwa kunisikiliza, asante kwa mchango wako wa SMS, Twitter, Facebook, SMS yani zile ambazo zimemiminika kwa 22106 yani nyingi sana. Facebook vile vile, yani shukrani sana kwenu nyote. Kesho tuko pamoja tena, si unajua ni Mseto TBT kesho. Basi itakuwa ni shida. Kwa sasa Ihale. Yani inamaanisha ichukue.